Yajulikana ndio zile zaitwa wenyewe waziita khututu tul na khututu al-ardh. Ndio unaona kutoka Mombasa labda Kisumu, Dar es Salaam, hakuna watu ambao katika masaa wanapitana na zaidi ya kufikia dakika 30 hazifiki. We hivi sasa angalia Mombasa ni dakika ngapi, kisha angalia na Dar es Salaam ni dakika ngapi. Ndio unaona sisi watu wa Afrika Mashariki tuko katika matlai mamoja. Ile khututu tul na khututu al-ardhi ni wale wazungu waziita longitude na latitude. Hizi tunatofautiana na Saudia, hiyo ambayo yatajwa sana. Saudia ikiwa sisi tuko hizi Saudia, wao uko katika hizi khutut za 30 na ambao ukizipiga zile kwa hati moja kwa dakika 4 ni zaidi ya dakika 100 na sisi na Saudia. Pengine mtu anasema wakati mwingine twaona tukiangalia kwenye saa twalingana. Wewe watumia saa ya GMT, sio ile inayozungumzwa hapa katika khututu tul. Ile ni ile inaitwa tauqitu shamsi, solar system. Sisi na wao baina samai wal ardh.
Ndio.
Sisi na wao tuna tofauti ya masaa. Pengine mtu atasema lugha inayozungumzwa mwezi ni mmoja na jua ni moja, na kama jua ni moja na Mola amesema tuswali, Mtume amesema swali, swali kama raitumuni uswali, sio? Basi watu wa kule wakiswali na sisi tuswali, si ni kuswali adhuhuri raka 4. Sasa kule pengine wanaposwali wao adhuhuri, pengine sisi ni usiku. Kile kitu ambacho manake hapa tumetaja Saudia, si kwamba tuna chuki na nchi fulani, lakini kwa sababu wale ambao wanakuja kwamba mwezi ni mmoja, kama mwezi ni mmoja lakini nchi ni nyingi na mwezi ni ule ule mmoja, kwa nini ikionekana katika miezi mingine hamfungi? Nitaje hapa tukio dogo sana, mwaka wa 2003. Hivi sasa tuko mwaka wa 2026. Mwaka wa 2003 huu ambao tuambiwa ni mwezi mmoja umeonekana Yemen. Na Yemen kila mtu ajua ni ile ambaye Mtume aliombea dua. Kina Hassan bin Thabit kwao ni Yemen. Hawa wa kwamba mwezi ni mmoja hawakuambia wafuasi wao wafunge na Yemen. Na Yemen wanaoishi Yemen si Roman Catholic wala si Methodist wala si Lutheran, ni Waislamu Ahlus Sunna wal Jamaa,
Tena wala sio Wabajuni, Wapokomo, Wakikuyu wala Wajaluo, ni Waarabu.
wala si Mijikenda. Shafahamu bwana. Na Yemen ni jirani na Saudia. Kuna jimbo kule Yemen limeshikana na Saudia linaitwa Aljizani. Ndio unaona kuna watu huku Waarabu wana asili ya Kiyemen waitwa sijui nani nani Aljizani, watoka katika jimbo hilo limeshikana na Yemen, na jimbo hilo ni Yemen, lakini kwa sababu ya ukoloni wakalipeleka Saudia. Wale watu wa jimbo lile ni raia wa Saudia, lakini mila yao ni Yemen. Wamepakana haswa. Wasuudi wenyewe hawakufuata mwezi wa jirani zao. Wasuudi wenyewe hawakufuata mwezi wa Yemen ambao ni jirani yao 2003. Na sisi huku ambao twajiita Ansaru Sunna, twajiita watu wa mwezi mmoja. Nafikiri ule mwezi wa Yemen haukuwa wa green, ni ule ule mwezi wa kawaida. Mbona hatukuambia watu wetu wafuate kule? Hiyo ni 2003. Tutoe mfano wa pili tufunge hii chapter. Mwaka wa 1996, Yemeni wale wale ambao ni jirani ya Saudia hawakufuata mwezi wa Yemen, walingoja mwezi wao uandame. Sisi na Saudia ni kilomita ngapi? Zaidi ya kilomita 5,000. Zaidi ya kilomita 5,000 sisi na Saudia, na Jida tena, hata si Maka. Yemen Saudia hawakufuata mwezi wa Yemen. Tuache Libya, kuna mwaka pia Libya waliona mwezi, Saudia hawakufuata. Tuseme Libya ni Afrika. Hata tukiita Libya, Mauritania, Tunisia, Algeria au Aljazair, Morocco, wenyewe waita Maghrib, hatuiti kwamba ni Arabuni, ni nchi zaishiwa na Waarabu, lakini tuwaita North Africa. Tuache twende kule kule Aljaziratul Arabia, jirani kwa jirani, kama sisi na Tanzania. Saudia hawakufuata mwezi ule, na hawa ndugu zetu huku hawakuwaambia wale kwamba wafuate mwezi wa Yemen. Na kama mwezi ni mmoja, mbona Yemen hamkufuata mwezi wao? Lakini hii ni kwamba ni mipango iliyopangwa na Waingereza waliosetiwa na David Hemphill. Tafuta kitabu cha David Hemphill aliyezungumza hapa, ili Waislamu tuwe divided. Mambo yote duniani ni umoja, mambo yote. Ndio unaona wazungu katika walipoona waupe kipaumbele umoja, wameunda NATO ili wawe kitu kimoja. Lakini sisi huku wametuundia na kutuwekea watu wa kutugawanya. Waislamu tusiwe kitu kimoja. Aweza kapigwa mtu pale, lakini wasema yule hatana naye. Hata huku kwetu Waislamu waitwa ni magaidi, hushikwa watu wakapotezwa. Akishikwa mtu hatana naye, yule ashikwe, yule ni mtu wa bidhaa, yule sore, yule ni Wahabi. Akishikwa yule mwingine hata naye, yule Sufi. Kwa nini wametupangia hii Wahabi na Sufi? Ili tuwe divided, ndio waendelee kutumaliza kama vile wanavyotumaliza. Tumalizie, naona dakika pia zimekwisha. Juzi hapa tulipokuja kuzungumza habari ya mwezi mwandamo, tulitaja nchi ambayo inaitwa Tonga, na leo twataja jirani ya Tonga. Tonga au Fiji. Fiji ni jirani ya Tonga na ni jirani ya New Zealand. Hawa Fiji ni visiwa ambavyo viko katika Pacific Ocean. Viko katika Pacific Ocean. Sisi juzi Jumatano tumeona mwezi region ya Afrika ya Mashariki. Jana tumefunga Alhamisi, jana tarehe 1 kwa hesabu yetu ya mwezi wetu, ndio twarudi pale sumu liruyatihi. Fiji ambao ni jirani ya Tonga, na tukamtaja Tonga kwamba yuko mbele ya Saudia kwa masaa 10.
Ndio. Ndio.
Fiji jana wamekamilisha tarehe 30 ya mwezi wa Shaabani. Leo Ijumaa ndio waanza Ramadhani tarehe 1.
Ona Kitonga.
Fiji sio Tonga, sio Kitonga. Kitonga uko Machakos. Huyu ni Fiji huyu. Fiji leo ni tarehe 1 Ramadhani na ni visiwa viko katika Pacific Ocean.
Ndio. Ndio.
Jana wamekamilisha tarehe 30 ya mwezi wa Shaabani. Ndio twarudi pale pale katika hadithi iliyotajwa na imamu wetu wa Masjid Rahma Sheikh Awadh, hadithi sahihi katika Sahihi Muslim ya Ibn Abbas alivyomwambia Kurebu, maana Kurebu alimletea mpaka ufalme.
Ndio.
Yes, Kurebu alimwambia Kwamba awala taktafi biruyati Muawiya wa siyamihi, hutosheki kwamba mfalme aliuona na amefunga.
Naam. Ndio.
Muawiya ndiye alikuwa mfalme wakati ule.
Naam.
Ibn Abbas alimjibu nini? Hakadha amarana Rasulullah. Na Ibn Abbas si amirul muminina, si khalifatu rasulillahi, ni msomi wa dini, alimukhalifu mfalme.
Ndio.
Hakadha amarana Rasulullah. Kisha nenda hata huko Saudia, tumalize dakika moja. Huko Saudia anayetangaza mwezi si imamu.
Ndio.
Sudesi ndiye imamu wa msikiti wa Maka. Ushasikia ametangaza mwezi wewe?
Kauli ya jamhuri iko, hatusemi haiko. Iko. Waislamu, iko inayosema mwezi ukionekana pahala popote ni watu kufunga ama ni watu wafungue. Hiyo kauli iko, hatujakataa, iko. Lakini walikuja wanavyuoni, nataka mnielewe, walikuja wanavyuoni wakaangalia hoja ya kaulu ile ya jamhuri ya kwamba pahala popote ukionekaniwa ni kufunga ama ni kufungua. Wakaangalia kauli ya wale wachache walosema hapana, ni kila mtu aangalie kivyake. Wakapata kwamba kauli ya wale wachache walosema ni kila mtu aangalie mwezi kivyake ndio kauli iko sawa na wala si hii ya jamhuri. Wakapata hii ya wachache ndio kauli iko sawa, wakasema kwamba ni kila mtu aangalie mwezi wake. Wewe vipi wezi banduka pale huko ukiwatangazia watu na ile ile kauli ambayo ishapitwa na wakati, imetumika? Tilka umma kad khalat, huo ni umma umepita, mambo yake yashatumika wakati ule na Mungu amewapa thawabu zao. Kukaja umma mwingine wakaangalia zile fatwa wakazipata kwamba hapana, za hawa wachache ndizo ziko sawa kiakili na kidalili. Kinini na nini? Kiakili ziko sawa na kidalili pia ziko sawa, ile ya wachache. Wewe bado uko tu hapo kuwatangazia watu mwezi kufunga na sehemu zingine, kama sikuwapoteza ni kufanya nini? Sasa kuna hadithi ambayo wanaowatangazia watu kufunga na mwezi wa nchi fulani wanaijua, lakini wanaikwepa hiyo hadithi. Hiyo hadithi wanaikwepa, hawataki kuwasomea watu na wanaijua, lakini wanaikwepa. Hadithi sahihi ya Imamu Muslim. Ndugu Waislamu, dalili zinazotumika kwenye Uislamu ni tatu ama ni nne. Ya kwanza ni Qur'an, hiyo haina mjadala. Hoja ya pili ni sunna ya Bwana Mtume. Qur'an kisha sunna, na hii sunna kuna ile ambayo inaitwa ijmaa. Kuna sunna. Tunapotoka pale kwenye sunna, sunna ni hadithi iwe imesihi. Hadithi itakuwa imesihi ama hadithi itakuwa ni hasanun. Hizo ni sunna. Sunna ziko tatu. Kuna sunna ya kauli, sijui kuna sunna ya fiili, kuna sunna ya takrir, lakini zote ni sunna. Kwa hivyo kuna Qur'an ni hoja ya kwanza, kuna sunna ni hoja ya pili, kuna ijmaa ni hoja ya tatu.
Ijma ni hoja, ni dalili ya tatu. Ijma. Hizi tatu ndizo tutasema ndizo hoja na ndizo dalili ambazo zinafaa kutumika. Ukisikia kaulu jamhuri haitwi dalili, utaambiwa tu wanavyuoni wengi wamesema, lakini haitakuwa kwamba ukihalifu hawa wanavyuoni wengi ni dhambi. Hapana, lakini wamesema kwa heshima, wanapewa mstari wa mbele. Lakini hapa kuna neno sunna, kuna hadithi imekuja ama inaitwa athar. Hiyo athar kuna pahala pa hadithi ya Mtume, hadithi ya Ibn Abbas alokataa mwezi wa ulioonekana Sham, ni hadithi sahihi kabisa. Tena Ibn Abbas akairufaisha hii hadithi paa kwa Mtume, akasema hakadha amarana Rasulullah. Baada ya Kuraibu kumshikilia kwamba wewe huamini watu wa Shamu waliona mwezi na wakaanza kufunga, waliona mwezi sijui Ijumaa ama ni Alhamisi, sijui waliona mwezi kwa Alhamisi kuamka Ijumaa. Kuraibu anaambia Mtume watu wa Shamu waliona mwezi Alhamisi kuamkia Ijumaa, mpaka Muawiya naye ameuona. Anaulizwa Kuraibu, wewe mwenyewe umeuona? Akasema ndio, nimeuona, na watu wakafunga. Ibn Abbas anaambia la. Kisha akasemaje? Hakadha amarana Rasulullah. Neno hakadha amarana Rasulullah, kwani Ibn Abbas anamzulia Mtume uongo? Hii kwamba hivyo ndivyo Mtume ameamrisha watu wa kule wakiona wafunge, hapo matula yao tofauti na watu wa huku nao wakiona wafunge, wakati matula zimetofautiana. Ibn Abbas amemzulia Mtume urongo. Hii hadithi ya Kurayb, wanaowatangazia watu kufunga na mwezi wa watu wengine hawaambii wafuasi wao hadithi iko, wanaificha, na ni kuficha elimu huko. Huko ni kuficha elimu. Kwa nini hawahitaji hii hadithi? Wakaambia wafuasi wao kuna hii hadithi, isomeni halafu mwapatie tafsiri yenu, mseme tafsiri yetu si hiyo, ni paka mashahidi wawili. Waambieni hivyo. Waambieni Ibn Abbas amekataa kwa sababu mashahidi si wawili. Tutajua kwamba mmeisoma na mkasema shahidi si wawili, ndio na nyinyi muone mtajibiwa nini. Lakini mnaficha hadithi, hamuambii wafuasi wenu. Sasa wanavyuoni wa sasa kidalili wameiangalia hii hadithi wakapata ni sahihi. Hii ni hadithi ya Imam Muslim, na wakaipa nguvu hadithi hii kuliko maneno yako wewe. Kuna watu wanataka maneno yao wao yawe na nguvu kushinda maneno ya Ibn Abbas. Sasa vipi Sheikh? Maneno yako wewe uliosoma Madina na Sudani miaka 4 yawe na nguvu zaidi kushinda Ibn Abbas aliombewa dua na Mtume. Kivipi bwana? Sasa Mtume ametupa hii dhikri, kila tukiamka tuseme alhamdulillahi alladhi ahyana baada ma amatana wa ilayhi an-nushur. An-nushur ni kwamba tutarudi kwa Mungu na atakwenda kutuhesabu. Haturudi tu hivi tukakae tu, kuna kuhesabiwa. Ramadhani yako umeifunga kivipi? Umeifunga venye mafunzo yalivyokuja ama hukuyafunga hivyo? Na usimfate mtu tu kiupofu upofu. Kwa hivyo wanavyuoni wote hii dunia wamekubaliana ikhtilafu matwali iko, kwamba mwezi kuandama tofauti duniani ni jambo liko, wamekubaliana. Sasa mimi nakuuliza wewe ambaye unawatangazia watu wafunge na mwezi mwingine, utujibu hapa, upige simu ujibu hapa. Kama wanavyuoni wote wamekubaliana kwamba ikhtilafu matwali iko, hawa watatu sababu ya kusema isizingatiwe ni nini? Mtupe hapa sababu kwamba kama ikhtilafu matwali iko, hawa watatu mpaka mwatangazie watu wafate mwezi usio, Hawa watatu kusema kwamba iko lakini isizingatiwe ni nini? Kwa nini isizingatiwe? Kama iko, kwa nini watupe dalili kwamba haifai kuzingatiwa? Kwa sababu ipi?
Na Ibn Abbas amezingatia.
Na Ibn Abbas amezingatia,